Halo, habari gani?
Mzuri sana.
Naomba uzime redio hapo nyuma kwa sababu hatutaweza kupatana ikiwa redio inacheza nyuma.
Nishazima tafadhali.
Umezima eh? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Irene Cynthia Moreno.
Oh, Irene. Kwa hivyo nikuite tu Irene.
Yes.
Unajua nilikuwa dhani wewe ni mwanaume. Kwa hivyo wewe ni mwanadada. Ulikosana na huyo jamaa anaitwa Gerald Juma.
Sana.
Na unasema eti mkikutana mnaweza uana.
Kabisa.
Kwa nini?
Tulikosana vibaya hizi tu vitu za relationship. We dated like almost 3 years. Na tulipanga kuoana.
Oh,
Akanidisappoint. Nikakasirika sana sababu there is a time nilimpata na mwanadada mwingine. Nikamwambia tu, nikaona tu ni kawaida ya wanaume. Nika calm down, nikamwambia wewe mwenyewe ni mtu mkubwa, wewe mwenyewe ona vile mtu kitu unataka ama wewe amua venye unataka. Nikamwambia ni sawa, wacha niende, nikampe time. Sasa kumpe time tena kurudi aja change, nikampata tu na yule mwanadada. The second time nilimpata na yule mwanadada, nikatoa vita. Nikachapa huyo mwanadada, nikachukua simu yake, nikapasua. Huyo Jera Juma kanibebea kitu panga ngine kitu kwa zinaitwa hizi maswali ziko kwa nyumba, kanibebea, tukapigana. Brother yake mwingine hapo akakuja kanitoa. Alafu baadaye tena after vita sasa nikabeba vitu zake nikaenda kwa yule dem, hiyo simu alininunulia huyo dem, nika nini, nikapasua, nikachukua yake tena nikabeba vitu kwa tu hizi mingi. Sasa since then najaribu kumpigia at least nimwombe msamaha cause niliona naye hata kama watu wanawachana haifai mkikutana mnaweza ati tena mnaweza toa vita mahali. Sasa nimejaribu kumtafuta ashiki simu zangu. Na mimi mwenyewe naona vile tuliachana, naona kama tumepatana inaweza leta kitu kubwa. Sasa nilikuwa nataka kuomba tu msamaha cause najua kurudiana siwezi rudiana. Najua he moved on, mimi also I moved on. Ile tu nimwombe msamaha kulingana na kazi tuliyofanya haifai. Sasa naona tu kama naweza muomba msamaha, kubali msamaha zangu. Hata tukikutana ikue hivyo tu.
Kwa hivyo wewe okay, ngoja kidogo. Mulikuwa kwa uhusiano kwa muda gani? Mulikuwa in a relationship for how long?
Almost 3 years.
3 years eh? Na mulikuwa mnapanga kuoana.
Kabisa.
Na unasema huyu jamaa alikudisappoint.
Kabisa, nikakasirika sababu I loved him for real.
You loved him for real and you are expecting marriage out of it.
Exactly. Akanidisappoint, alafu then ni mtu anaona akifanya kitu nini akam down, yani hawezi omba msamaha. Sana naomba msamaha kama mwanamke, at least ni keep nyumba yangu, lakini yeye ni kama anaona yeye ni mwanaume anaweza fanya kenye anataka.
Kwa hivyo wewe sasa hivi unataka kumwomba msamaha ili labda muendelee kuzungumza kama marafiki, lakini tayari you have moved on.
Exactly.
Okay, moving on.
At least tukue tu friends ili in case tukikutana kitu kingine sitokeleze.
Ngoja kidogo. Ngoja tu kidogo. Ngoja kidogo mwanadada, jibu tu maswali yangu, usijibu mambo mengine eh?
Sawa.
Unanisikiza? Yes. Uko kwa jaji eh?
Maraga.
Uko kwa Maraga. Kwa hivyo sasa hivi uko na boyfriend mwingine ama ushaolewa?
Sijaolewa, nilisema tastaki, bado nimenyamaza, lakini naye naona tuwezi endelea vile tuliwachana, hata vile tulikuwa, naona we can't make it for real.
Aya, Maraga anasema tena jibu tu maswali ambayo nimekuuliza eh? Okay. Na huyu jamaa tayari ameoa ama kuna mwanamke mwingine?
Ako na mwanamke mwingine.
Kwa hivyo tayari ni kama shaoa eh? Okay. Sasa kwa hivyo wewe unataka tukupatanishe, si kwamba mrudiane,
Ni muombe msamaha.
Unataka kumwomba tu msamaha. Okay. Haya basi, una miaka mingapi?
Niko na 34.
34 eh? Na yeye?
Ni kama ni 43, 42 huko.
Hauko sure, 43, 42. Okay. Haya basi, ulisema mlikaa kwa uhusiano kwa miaka 3 eh? Haya. Shikilia hapo kidogo, baada ya dakika 2 tunampigia simu eh?
Ni sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia hapo. Yaani mambo ya uhusiano. I hope si kwamba tu mwanadada anataka kumulika huyu jamaa. I hope anataka tu kuomba msamaha. Inabidi nimpigie tena kwa sababu siwezi pigia Juma kama hayuko kwa line. Na sijui nini imetokea, amekata simu ama simu yake imekatika. Kwa hivyo ningependa kumpigia tena huyu mwanadada ili tuweze kuendelea na patanisho. Simu yake imekatika hapa. Nilikuwa nimemwambia aeke akae on hold ama amepokea simu nyingine akaamua ashike. Halo?
Sorry, simu imekatika.
Usikate simu tafadhali eh? Haya, shikilia hapo, nampigia Bwana Juma sasa hivi. Bwana Juma amenipatia namba 2 hapa, kwa hivyo ningependa kuanza na hii ya kwanza.
Hello.
Halo Bwana Juma.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Kuna mwanadada ametutumia SMS hapa.
Yes.
Anasema alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Yes.
Unamjua?
Simjui.
Yuko hapa kwa lana, angependa kuongea. Mwanadada, omba msamaha. Halo, mwanadada uko kwa line, omba msamaha.
Yes.
Sasa mwanadada amepotea wapi?
Sasa huyu mwanadada namsikiza, sijui kama nasikia redio huko nyuma.
Yeye anasikia radio huko nyuma. Halo. Huu mwanadada ambaye anaitwa Irene unamjua?
Ati Irene.
Anaitwa Irene Moreno.
Ah.
Cynthia.
Unamjua?
Namjua.
Yuko, sijui kwa nini aongei na nimeweka hewani. Irene, siongee. Huyu Irene amepotea wapi? Okay, labda bwana Juma tueleze kwa sababu ametuambia eti mlikuwa kwa uhusiano zamani, kisha mlikosana. Lakini anasema ati wakati mlikosana alifanya mambo mengine ambayo inamsumbua akili hadi wa leo. Sijui mara alivunja simu ya mwanadada fulani na mambo kama hayo. Kwa hivyo ametuambia tumpatie nafasi akuombe msamaha ili hiyo kitu itoke kwa roho.
Sawa.
Sasa sijui kama ni hivyo mambo ilifanyika ama nini ilitokea.
Ni hivyo vile amekuambia.
Na ni kwa nini mliachana?
Ai, mambo mingi bana.
Mambo mengi. Kwa sababu nimesikia pia akisema eti ulimdisappoint sana kwa sababu alikuwa anatarajia kwamba mtaoana.
Sawa. Niko kazi.
Uko kazini eh? Kwa hivyo ikiwa nakusikiza, kwa sababu sijui kwa nini nataka kuongea, kwa sababu nimemweka hewani aongee na amenyamaza tu. Labda ni ujumbe gani ungependa kumwambia?
Anipigie tu simu.
Akupigie simu eh? Ili muweze kuongea.
Yes.
Okay. Haya basi, hatuna budi bali labda kumalizia hapo kwa sababu mwanadada sijui nini imefanyika. Nimemweka hewani aongee
na simu yake iko on tu.
Simu yake iko on, naiona hapa.
Irene.
Irene, mbona huongei? Huyu mwanadada vipi? Ama alikuwa anataka tu kusikia sauti ya Juma.
Hebu afadhali ukate umpigie tusikie.
Nimpigie. Okay, Bwana Juma.
Juma atungojeshe tu.
Bwana Juma. Bwana Juma.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa hiyo ni simu ya nani? Sasa hiyo ni simu ya nani imekatika?
Nafikiri ni Juma sasa hiyo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hoja kidogo. Patia dakika moja tu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Usikasirike bwana Mle. Okay, Irene. Hii inanishangaza sana. Haya, hebu acha nijaribu kumpigia Irene tena. Acha nijaribu kumpigia Irene tena msikilizaji. Nisikie kama labda ilikuwa ni hitilafu ya mitambo, but I don't think so kwa sababu nilikuwa naona simu yake iko on na nashangaa kwa nini aongei jamani.
Please enter your complete PIN number.
Nasikia hata kumchapa kofi wallahi.
Okay, najaribu tena kumpata Bi Irene msikilizaji ili tuone vile tunamaliza hii kesi ya kushangaza sana. Kwa sababu tumemweka hewani lakini haongei.
Hello.
Hello Irene.
Aki nakupata vizuri sana. Sijui ni nini nasikia chenye mnaongea yote, najaribu kuongea mnipati. Imagine chote vile mmeongea kila kitu nimeelewa. Na sasa mimi sijui nini imekuwa connected. Sielewi vile ilikuwa.
Si tumekuweka tu hewani kama vile huwa tunaweka kila mtu.
Na imagine nimesikia vile hata vile Juma ameongea kila kitu nasikia, najaribu kupiga lo mnipati. Pole sana.
Okay, Juma naye tayari ameendelea kwa sababu ametuomba kwamba yuko kazini. Na vile amezungumza vizuri, yeye ni mtu muungwana vile namsikia. Amesema wewe umpigie simu ili muongee.
Aki nampigia na shiki. Tafadhali nimekuomba tu Gidi. Aki nimekuwa shabiki sana. Nisaidie tu Aki kuweni niongee tu na dakika tu moja.
Lakini si tumeongea naye.
Tafadhali. Nimekuomba.
Si tumeongea naye mpaka
Sijaongea na yeye. Nimesikia Aki wait please, I beg you.
Nimwombe tu msamaha mimi mwenyewe nione sababu
Lakini tayari amekata simu na amesema yuko kazini jamani. Unajua lazima tuheshimu wale ambao tunawapigia simu. Mtu akikwambia yuko kazini, anaendelea na shughuli na tayari tumeongea, lazima tuheshimu hiyo. Kwa sababu unajua hapa hatulazimi.
Atashika, ni gentleman. Najua nini atashika, ni gentleman, ni mtapendi kelele, mimi ndio wazimu naelewa.
Ni gentleman, wewe ndio wazimu unasema hivyo.
Najijua. Tafadhali tu.
Unajijua. Sasa Ghost Blaze, je, tufanye nini hapa? Okay.
Naomba tumpigie tu sababu nilikuwa nasikia kila kitu na sasa simu yangu mnipate na mimi naelewa na vile mnamzungumza nasikia. Mpaka vile ameongea nimesikia.
Na sasa kama umesikia vile ameongea, mbona unataka tena tumpigie tumsumbue tena jamani?
Hajasikia, yani mimi mwenyewe hajasikia chenye inatambua na natamwa na mdomo, naelewa. Inafaa sasa mimi mwenyewe itoke kwa mdomo yangu nimweleze vile ilikuwa nimwombe msamaha.
Haya, shikilia hapo basi. Yaani nasema shikilia hapo kidogo eh.
Sawa.
Haya, wacha nijaribu kumpata bwana Juma.
Juma.
Hii kazi si mchezo nakwambia. Hey, hii kazi ni ya kuongeza mshahara mara tatu. Eh? Wacha nijaribu tena kumpata
Ai. Hey. Hey.
Bwana Juma, hata ingawa tayari alikuwa ashasema yeye anaendelea na shughuli pale na sijui.
Please enter your complete PIN number.
Okay. Mwanadada ametulilia kwamba tumpatie nafasi tena aweze kuongea na Bwana Juma amuombe msamaha, lakini time pia
The number you are calling has been switched off.
oh.
Please try again after some time.
Wololo. Haya.
Samahani, nambari unayopiga imezimwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haya, hatuna bahati, hatuna bahati. Alo, Bi Irene. Mzee yani huyu mpenzi wako wa zamani amezima simu.
Amezima. Ni sawa basi, hakuna shida. Nitajaribu kuongea naye, akikataa nitarudi tupatanisho.
Okay, patanisho iko open hata kesho ama Monday, Tuesday, Wednesday unaweza rudi tu. Hamna shida. Na mwanadada, acha nikuulize kabla tupige break kidogo, acha nikuulize. Wewe unaona kwamba wewe ndio ulikuwa na makosa na labda wewe ndio ulisababisha hii uhusiano kusambaratika? Kwa sababu kuna statement umefanya hapo mpaka ikanishtua kidogo. Unasema wewe ndio mwenda wazimu kwa hii uhusiano, yeye ni gentleman.
Mimi nasema ni mwendo wazimu sababu kwa uhusiano yeye ndiye aliharibu, sababu hakukuwa faithful. Mimi nilikuwa faithful hata nikienda kwake, sababu nilikuwa naendanga na maliza hata wiki moja huku kama siko kazi. Na yeye unapata nikiwa huko anazima simu. Na mimi simu yangu anashinda kuangalia kila kitu, mtu ame communicate na mimi na hakupata kitu.
Lakini si huenda labda ilikuwa ni kwa sababu ya uendazimu wako.
Hapana, si mwendo alijua vizuri mimi ni faithful kwake, lakini vile alizidi, alafu nazidi kumwomba msamaha, unapata makosa leo.